Hii TikTok saa zingine mnanichekeshanga. Sahii naona tu kila mtu kwa timeline anasema wale waizi wa kurushia watu mavi town wamerudi. Nyinyi hamjaona kitu bado. Hujakutana na wale wenye wanakushikianga syringe hivi. Zile shindano za OC iko na tomato sauce ndani. Kwanza ni ya red kama hii kalamu yangu. Anakushikia syringe hivi, anakutishia atakudunga na ukimwi ama umpatie. By the way, one thing about thieves, and this is free advice. You see, especially huo mtu mwenye ako na hiyo overconfidence ya kukusimamisha tao mchana saa 7 na kisu. Huyo mtu they are not in their normal senses. Huyo mtu they have nothing to lose. Huyo mtu anaweza kustab ukidhani ni matani. Na not because they are killer ama they are murderer. Huyo mtu amekunywa pombe, amevuta bangi, amekula masii, amekula atain, ako na ugoro kwa mdomo, ako mugoka. Huyo mtu amelala nje jana, hajalala vizuri, hajapumzika vizuri. So huo mzee unadhani anajielewa kwa hiyo kichwa yake? Ndio maana unaonanga mtu anafanyanga stupid mistake then anaenda kuregret ya Kamiti after ameshafungwa 50 years. So sometimes mi husema uki encounter mtu kama huyo, sometimes ni vizuri usijifanye hero. Unaweza enda kujifanya hero upate umeenda sayuni. But if you're able to defend yourself, defend yourself. Juu si eti bado hawa watu wako na nguvu. Huyo mtu ako very disoriented, ukimsukuma tu hivi anaanguka na huko. But ukiopata ni wawili, watatu, wanne, watano, we usitake kushine saa zingine. Simu unaweza replace, laptop unaweza replace, lakini ukipuncturiwa lungs ama upuncturiwe kidney na kisu pini size hii hautaweza kurecover. Unajua mimi nakuanga insider. Mimi niko behind the scenes za streets. There are so many types of thieves in town. Kuna watu wa kuwauzia simu za matope, kuna wa kuweka syringe tomato sauce. Sasa shida hiyo syringe ni hii, ndio maana nakwambia usijifanye hero. Huyo mtu anakutishia, anakwambia hiyo ni damu iko na ukimwi, atakudunga. Of course si damu juu hakuna mtu mwenye atakubali kudraw damu yake. Shida ni kwamba hiyo syringe imetumika for the last 3 months. Na kwa hizo pilika pilika za kazi wanakutananga na wengine vichwa ngumu wanakataa kuwapea. So unadhani hiyo shindano imedunga watu wangapi? Hiyo shindano unaweza pata imedunga kama 25 people. Kwa watu 25 huwezi jua imedunga, labda saa hiyo mnakutana naye ametoka kudunga mwingine pale na huo mwingine pale anaweza kuwa ni mgonjwa. So yani anaweza okota ugonjwa huko akupatie wewe juu saa hiyo unakatalia simu ya M-Kopa na utarudi huko kwa M-Kopa uwapatie 4,000 wa kureplace simu ingine exact kama hiyo yako. So saa zingine mi huambia mtu usitake kujifanya hero. Those people have nothing to lose. They are crazy in the head. And not because they are crazy because they want to be crazy. It's the things that they go through, the amount of drugs they are consuming in a day without rest, without proper food, without proper medication, overdoses. Yani that person has nothing to lose at all. Hakuna kitu anaweza lose. Kuna waizi wa side mirror, kuna wizi ingine inaitwa msanye umtupe. Uko kwa jam, mtu anakunokia kwa window, unateremsha kioo kuongea naye, sasa hiyo umezubaa unaongea naye, mwingine anafungua mlango ya nyuma anatoa laptop. Hiyo inaitwa msanye ni mtupe. Kuna watu wa snatching, kusnatch masimu kwa jam, kusnatch masimu kwa street. Kuna watu wa mugging, au nao wako overconfident. Huyo anakufinya. Unajua mtu akifinywa ngeta, especially mwanaume anafinyangwa hii. Aka kakituka hapa kanaitangwa nini? Mi kaadamsepo. Aka kaadamsepo ukifinywa vizuri na uangalie kama ushaifinywa ngeta ama ushaiona mtu amepigwa ngeta. Uangalie uone mtu akishafinywa hivi vizuri aachiliwe, anazimanga kwanza kama 5 minutes. Juu oxygen ilikuwa, na unajua mtu anaweza finywa hivyo akuwe vegetative state. Juu the moment umefinywa hapa ni kama wame cut off oxygen kwenda kwa brain. So you're literally brain dead. Unaona? Alafu uangalie sana, sijui kwa nini, lakini unaona ukipigwa ngeta moja mzuri. Tuseme ulikuwa unaenda hivi, mtu akutokee nyuma akufinye, akikuachilia ukianguka, ukisha disorient, ukiamka, walai unarudingi mahali unatoka. I've seen that several. Sijui kwa nini. Sijui kama una chizingi ama ni hiyo oxygen brain, but I think it's a very dangerous move. Cutting off someone's oxygen to the brain is crazy. Ai, yani ni venye tu mtu ajuangi consequences ya zile vitu unafanya, yani unakujanga kurealize later, una get. So kuna hao wa mugging. Haya, Bado serikali inaibianga watu kama mtu wa nduthi. Wacha niwape free advice. Sahii ukienda tao, uchukue pikipiki, uone mtu wa pikipiki ako na parcel, akwambia ati nishikilie hii parcel ndio we upande pikipiki, alafu upande, ujue umebebeshwa drugs. Askari atatokea, wewe ndio umeweka parcel kwa mapaja yako, atakusimamisha. By the time anakuuliza nini iko kwa box, mtu wa nduthi asha disappear, ameenda, kumbe wako pamoja. Yaani hii tao deal ni mingi. Ukienda tao usijifanye good Samaritan, usiongee na stranger, usishughulike na mtu, fanya ile kitu imekupeleka town, toka uende. Aya, kuna watu wengine wanaitwa pickpockets. Hao nao wanakuingia mfuko kama usikii ama unasikia. Juu hao nao wanaendanga in groups, wanakufinya hivi, wanakudistract, wanakusanya. Aya, kuna hao wengine wa kukuangusha pesa, unaokota, wanakuambia muende mgawane, mkienda kugawana sikuamini, kwa hivyo niachie simu yako ama bagi yako, we uingie kwa choo uende uangalie hizi pesa uhesabu ukuje. By the time unatoka hawako. Haya, wachana na maconmen na macon women. Kuna wengine nao wanakuanga na zile tiketi za Kenya Charity Sweepstake. Hiyo ilikuwa ya kitambo, sijui kama iliisha. Anakuambia yeye ameshinda, anakuletea kadi imescratchiwa kabisa, ameshinda 10,000 ama 20,000. Anakuambia yeye haezi enda kucash out juu hana ID. So anataka akupee hii ticket uende ucash out. Alafu ukicash out ukuje akuka, lakini hakuamini, so lazima umwachie kitu ya kushikilia. Aya, kuna hao wengine nao wanalure watu online. Maybe mtu anakuambia kuja tao kuna job, anapost kama job ya watu wa IT. Akipost job kama ya watu wa IT, si kama unaenda interview ya job ya IT lazima ukuje na laptop yako. Anakuja anakuvuta kwa hoteli mahali, anakuitishia chakula, anakuzubaisha, alafu sijui wanakuzubaisha aje. Kidogo kidogo anatoka na laptop yako na mlango ya nyuma. Wewe unadhani ako huko nyuma maybe kwa kitchen ama nini. By the time una realize ukienda kuuliza unaambiwa hapo kuna kuanga na backdoor. Yaani hii tao mikora ni tuseme out of 100 people who come to town every day, 10 people are jobless, but they came to town to look for money from these other 90 people. Alafu kuna kuanga na kamsemo kana kuanga tao fulani watu wanasemanga basi zinashukisha manongwe kila siku, basi za Kisumu, basi za Eldoret, za Kisii, za Ukambani, za Meru. Yaani kila siku hii town inaingia mafala wengi sana. Wanaitangwa, okay, ni watu, but now according to the street slang ni mafala. So by the time hao watu wakuje wachanuke, watakuwa wamechanuliwa sana. Ndio maana unaendanga unapata pale Country Bus mtu ako stranded ashaibiwa, ukienda pale Tiru mtu ashaibiwa, ukienda pale Koja stage ya Limuru mtu ashaibiwa. Yaani out of every 90 people that come to town every day, 10 people ni wakora. Kuna conman hapo, kuna mwizi wa ngeta, kuna au mwizi wa silage, kuna huyo, yani out of 10, so kukiingia watu 9000, kukiingia watu 10,000, kuna watu 1000 wenye wako town hawana kazi, wanazurura tu, wanazungukana na nyinyi watu wenye mko na kazi. Na hao watu lazima kwao kunuke kitunguu jioni, mtoto lazima alipiwe shule, but mi huwa sijudge jo. Shida ya mkora, kuna wakora aina mbili. Kuna ule mwenye anaifanya sasa mpaka imekuwa passion. Design hata unapata msee alipiga deal akapata hata ngiri so 5, but hiyo ngiri so 5 hawezi fikiria aende ainvest afanyie kitu ingine, afanye kitu different. Ama sijui kama hiyo pesa inakuanga too sweet, too, too. Mi najua kama hawa watu wenye wanauzanga masimu, hizi masimu za matope, wamenunua mpaka magari, but haezi acha hiyo kazi juu ni kazi anamake hata 20K in a day. Na hawa baba wengine unapatanga kwa baa asubuhi saa 3 anasoma gazeti, saa 3 asubuhi ashapikisha nyama choma kilo, anakunywa maGuinness. Hii town bwana, hii town we usitake, wakora ni wengi yani in short. Wakora ni wengi. Mi na scroll tu naona watu wanasema, "Hey, waizi wamerudi town." Kama mi mwenyewe juzi tu last week nikiwa town walitaka kuninyonga. Wanataka kunyonga headmaster. Hawana huruma hawa wanafunzi. Wanataka kunyonga mpaka madam principal bana. Lakini ni sawa, ni life. Nishalitaya, uwanja ni wao, wacha wajibambe.